Ndugu mwanafunzi wa kidato cha sita, karibu katika kipindi chetu cha Darasa Mtandao. Ninawakaribisha pia na watazamaji wengine wa kipindi hiki, naamini mtakifurahia mwanzo hadi mwisho. Kwa majina naitwa Mwalimu Kayaga Ntengo, ni mwalimu wa shule ya sekondari Ahmes iliyoko Bagamoyo. Somo letu ni Kiswahili mbili, na Kiswahili mbili itahusisha hasa mada kuu kama ifuatayo: ni fasihi kwa ujumla. Mada kuu ni fasihi kwa ujumla, halafu mada ndogo inayoambatana nayo ni nadharia ya fasihi. Nadharia ya fasihi. Kimsingi tunajikita kwenye mifumo ya jamii inavyoweza kuhusiana na kazi za fasihi, au tuweze kuita fasihi katika mifumo mbalimbali ya maisha ya jamii. Mada hii kwa ujumla inahusisha maendeleo ya fasihi tangu fasihi inavyoanza na inavyobadilika kulingana na jamii inavyobadilika pia. Kwa hiyo tungeweza kusema kuna uhusiano upi kati ya fasihi na jamii. Lakini malengo mahususi ambayo tungeyapata mara baada ya kipindi hiki kimsingi ni malengo ambayo yanahusiana na kuhusisha fasihi na jamii, kwamba mwisho wa kipindi hiki uweze kuhusisha vizuri uhusiano uliopo kati ya kazi ya fasihi na jamii husika kwa mifumo au kipindi tofauti cha maisha ya binadamu. Lakini pia uweze kutathmini, je, uhusiano wa kazi ya fasihi na jamii husika ulikuwa ni wa karibu kiasi gani? Na je, kulikuwa na dosari kiasi gani za kuwepo kwa kazi ya fasihi, au fasihi simulizi au fasihi andishi ilipungua kiasi gani au iliongezeka kiasi gani? Ni masuala ambayo yanatakiwa kubainishwa wazi katika kipindi hiki. Na mwisho, kama ilivyo ada ya kipindi chetu, ni vizuri kujifunza mbinu mbalimbali zinazotupeleka vizuri kwenye uwezo wa kujibu maswali kwa weledi, tukizingatia kwamba hii ni moja ya mada korofi au mada sumbufu katika maandalizi yako wewe mwanafunzi wa kidato cha sita. Ni vizuri uwe karibu na runinga yako kwa ajili ya kuangalia hasa mbinu gani unaweza ukazipata vizuri za kujibu maswali ambayo yatakusaidia kujibu maswali mbalimbali yanayoangukia mada hii. Ni wazi kwamba baada ya kipindi hiki swala hilo tutakuwa tumelitatua kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa kuanza kwa utangulizi, ni vizuri tuangalie kuwa swala la utangulizi linatupeleka moja kwa moja kwenye kuangalia jamii na mifumo. Mifumo maana yake ni hali halisi ya maisha ya mpangilio maalum uliopo katika jamii husika, na kwa ujumla katika jamii duniani tunaweza kusema kuwa kuna mifumo ya aina kuu tano ambayo imetawala maisha ya jamii hizi, zikiwemo hata jamii za Watanzania kuanzia mwanzo wake binadamu alipoanza kuishi akiwa katika zana za kale za mawe mpaka sasa hivi tunaweza kuhesabu mifumo takriban mitano. Mfumo wa kwanza ni mfumo ambao unaitwa mfumo wa ujima. Mfumo wa pili ni wengine wanaita huu ujima kuwa ni umajumui.
Umajumui. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuambia umajumui usipate shida, ni neno lile lile ujima, na wengine wanatumia neno hili kama ujima wa mwanzo au ujima wa awali. Pengine kuna ujima wa aina tofauti tofauti kulingana na vile watu walivyokuwa wakiishi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mfumo wa pili ni utumwa. Mfumo wa tatu tutakaoukabili au tutakaoueleza ni umwinyi, na mfumo wa nne ni ubepari. Wengine wanaotumia hapa ndio wakati wa kipindi hasa cha ukoloni. Na mfumo wa tano ni ujamaa kuelekea ukomunisti. Bahati nzuri au mbaya, hakuna nchi iliyofikia kiwango cha ukomunisti, nyingi zimeishia kwenye ujamaa mpaka sasa hivi, kwa mujibu wa maelezo ya wataalamu ambao tumeyapata katika maandiko yao. Kwa ujumla, jamii zilipoishi katika mifumo hii, nyingine zilikuwa zikiruka mifumo. Sio kweli kwamba kila jamii lazima ilipitia mfumo wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka kupata wa tano. Kuna zingine hata hazikufikia hata huo ujamaa, zikaishia kwenye ubepari, zikaendelea. Kwa hiyo katika mfumo wetu tunaojadili, lengo kuu ni kuangalia, je, fasihi imeakisi vipi maisha ya jamii katika mifumo ambamo jamii hiyo ilikuwa ikiishi. Hili ndio swala la msingi kabisa kwa kuangalia. Na kwa kuanza tuangalie mfumo wa umajumui, wengine tuite ujima wa mwanzo. Katika mfumo huu jamii za awali kabisa zilipokuwa zikiishi katika jamii ndogo ndogo, zilianza kuishi katika jamii hizo ndogo ndogo zikiwa zinafanya mawasiliano kupitia lugha zake. Kila jamii ilikuwa na uwezo wa kufanya mawasiliano kwa ishara, kwa lugha. Kwa hiyo katika jamii hizo kukutana, ziliweza hata kupata wasaa wa kuburudika, zikaweza kupata wasaa wa kufanya kazi. Lakini kikubwa kilichowachukulia muda mwingi katika maisha yao ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo katika mfumo huu kazi ilikuwa inasisitizwa kama ambavyo tunasikia katika jamii nyingi kwamba kazi ndizo zinazoweza kuzalisha mali, kuleta mabadiliko katika jamii mbalimbali. Kwa hiyo katika mfumo wa ujima wa mwanzo kazi ilikuwa inasisitizwa sana. Lakini pia tuiangalie sasa kazi ya fasihi. Fasihi wakati huo iliakisi nini au ilisisitiza nini? Ni wazi kwamba kama tulivyosema kazi ndio ilikuwa jambo linalosisitizwa sana, basi ni kwamba kazi za fasihi zilisisitiza kazi za uzalishaji mali. Kwa hiyo katika kazi hizo utagundua kwamba kuna baadhi ya jamii zikiwa katika uvuvi, kilimo, mambo ya kuleta mafanikio katika viwanda na kadhalika. Vilikuwepo viwanda vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vinatumia mashini rahisi, basi viwanda na kadhalika, kazi nyinginezo kama uwindaji. Basi kazi hizo zote zilikuwa zinaakisiwa na kazi mbalimbali za fasihi zilizotungwa na wataalamu mbalimbali au watu mbalimbali katika maeneo hayo. Ni vizuri basi tutazame mfano wa wimbo mmojawapo uliokuwa ukifanyika ukiimbwa sana kwa watu wa kisiwani Pemba. Na sasa tuangalie mfano wa wimbo wa kazi kwa jamii ya watu wa Pemba ambao unasema maneno yafuatayo au umetumia maneno yafuatayo: tulifyeke hino gugu, tulifyeke, Kwa miundu tulifyeke, tulifyeke. Kwa pamoja tulifyeke, kwa nguvu tulifyeke. Kwa hiyo tayari huo ubeti unaonesha wazi kwamba kuna kazi inafanyika ya kufyeka magugu. Katika hali hiyo unaonesha wazi kwamba kuna kazi inafanyika. Hii ni sehemu ya ubeti wa kwanza, na nimeandaa pia ubeti wa pili nao tuuangalie katika mantiki hiyo hiyo ya kusisitiza kazi kama wimbo ulivyokuwa unasema. Tulikache lino situ tulikache, kwa mashoka tulikache tulikache, kwa pamoja tulikache, kwa nguvu tulikache. Kwa hiyo maneno kama haya unaweza kuona wazi kwamba yanaonesha jinsi ambavyo msitu unaweza ukafyekwa au ukakatwa, na ametumia lahaja ya zamani ya Kipemba. Hii ni kuonesha kwamba tangu awali jamii zilizoishi katika maisha ya lahaja hii ya Kipemba ya kizamani zilikuwa zinatumia nyimbo kama hizi kusisitiza kazi. Kwa hiyo ni wazi kwamba utapata picha ya jinsi gani na nyimbo nyingine ambazo ziliimbwa katika jamii nyinginezo zinaweza kuwa zinaakisi hali hiyo hiyo ya kusisitiza kazi. Ni mfano mzuri ambao unatupa picha halisi na ulitolewa katika kitabu cha Senkoro. Karibu katika kazi hii fupi ya wimbo wa kazi kutoka Pemba, ikiwa ni mojawapo ya kazi za mfumo wa awali ambao unaonesha fasihi ilikuwa inaakisi kazi kiasi gani. Wimbo kutoka Pemba unanukuu maneno yafuatayo: tulifyeke hino gugu tulifyeke, kwa miundu tulifyeke tulifyeke, kwa pamoja tulifyeke, kwa nguvu tulifyeke. Kwa hiyo hii ni moja ya ubeti mmojawapo ambao unaonyeshwa kwamba watu wako kazini na wanaimba wimbo wa kazi. Tuelekee pia ubeti wa pili wa kazi hii hii. Tulikache lino situ tulikache, kwa mashoka tulikache tulikache, kwa pamoja tulikache, kwa nguvu tulikache. Kwa hiyo kazi hii utaiona moja kwa moja nayo inaonesha kile kile kitendo kinachofanyika cha kuandaa shamba ambacho kimsingi ni kufyeka msitu au kukata msitu ili shamba liwe tayari kwa ajili ya kulimwa na kuendelea na hatua nyinginezo. Kwa hiyo kazi hizi zikiwa zinaambatana na kazi za fasihi, kazi za kufanya za uzalishaji mali zikiambatana na kazi za fasihi, zinaonesha mfungamano uliokuwepo baina ya kazi za fasihi na kazi za uzalishaji mali zilizokuwa zikisisitizwa kipindi hiki cha ujima wa mwanzo. Baada ya kuangalia mfumo wa ujima na mfano wa kazi ya fasihi ambayo ilikuwa ikiakisi swala zima la mfumo huo, tuelekee sasa kwenye mfumo wa pili ambao ni mfumo wa utumwa. Mfumo huu haukuwepo katika jamii nyingi za Kiafrika au hata Tanzania ya leo, kwa kuwa ni mfumo ambao ulikuwa unaonesha kugawana kwa matabaka au kugawanyika kwa matabaka ya jamii kwa sehemu kubwa. Aidha, ni mfumo ambao ulikuwa unahusisha watu kuwakamata watu na kuwafanya kuwa watumwa au wafanyakazi ambao hawalipwi mishahara bali wanalipwa, wanatumika au wanachukuliwa kama mifugo, au kama sehemu nyingine walikuwa wanachukuliwa kama vile ni mashine za kufanya kazi, yani wanamilikiwa kama vitu na sio kama watu. Kimsingi ni mfumo ambao ulikosa utu kwa jamii nyingi, kwa hiyo ulikuwa na mateso mengi. Na kwa kuwa ni mfumo ambao ulionekana katika baadhi ya jamii chache, bado tunautaja kuwa kulikuwa na kazi ya kuonesha fasihi wakati huo ilikuwaje.
Kama nilivyoeleza, ni mfumo ambao haukupendwa na wengi na jamii nyingi hazikuupenda, lakini baadhi ya jamii ziliutumia mfumo huo katika kuzalisha mali na kuishi katika nafasi walizoishi, hususan mabwana. Yaani kulikuwa na mabwana wa watumwa na watumwa wenyewe. Katika mfumo huu matabaka haya mawili yalikuwa si matabaka rafiki, yalikuwa ni mahasimu, yani matabaka ambayo yako katika uhasimu, yani hali ya kutokuwa na amani kwa tabaka moja na jingine. Lakini basi fasihi ya wakati huo iliakisi nini? Yani fasihi kipindi hiki cha utumwa ilizingatia sana kusifia mabwana wa watumwa, mabwana wa watumwa. Hii ndio kazi kubwa ambayo wanafasihi walikuwa wanajishughulisha nayo wakati huo, ni kuonesha jinsi gani watafanya kila liwezekanalo kuwasifia hawa mabwana. Wakiwasifia tu basi kazi ya fasihi ilikuwa inaonekana. Lakini wale waliojitokeza kusifia, kutetea watumwa walikuwa wanapata shida na kupewa adhabu, kwa sababu mtumwa hakuwa na haki wakati huo. Kwa hiyo haikuwepo fasihi ya wazi, fasihi ya wazi ya kutetea watumwa iliwekwa pembeni au iliwekwa kando. Lakini kulikuwa na watu wachache sana walioweza kuelezea utetezi wa watumwa, na isiwepo hali yoyote ambayo wao wangebainika, basi hata maisha yao yalikuwa hatarini. Lakini kwa wale wachache walioweza kufanya hilo, kutokana na mabadiliko ya baadaye ya maisha ya watu, basi ilionekana kwamba mfumo huu wa watumwa si rafiki na sio sawa na haki za binadamu. Kwa hiyo waliuacha wakaingia katika mfumo mwingine. Kwa hiyo kwa ujumla fasihi iliweza tu kusifia wale mabwana na mafahari yao au ufahari wao wa ardhi, wa mali walizokuwa nazo. Lakini kazi hizo zilikuwepo hasa kwa njia ya nyimbo na pia kwa njia nyinginezo ambazo wao waliziona kuwa ni za kusifia. Hata maigizo yalikuwepo machache, lakini kwa ajili ya kuwasifia hao mabwana wa watumwa. Mfumo mwingine ambao ulikuwa ukitumika, ambao hata kwa sehemu baadhi jamii za Watanzania au Watanzania wa sasa walikuwa nazo nyakati hizo, ni mfumo wa umwinyi. Katika mfumo huu wengine wanaita ukabaila, mfumo wa ukabaila. Mfumo huu ulihusisha moja kwa moja swala zima la watu kumiliki ardhi na kuwatumikisha watu katika mashamba yao, na wao wakiwa wanapewa visehemu vichache kwa ajili ya kuvilima au kuvifanyia kazi ili wapate riziki zao, lakini bado wanakuwa chini ya huyo mwenye shamba kama bwana wa shamba zima. Kwa hiyo katika mfumo huu tuangalie pia kazi ya fasihi ilijitokeza kwa jinsi gani. Kwanza, kazi ya fasihi kwa ujumla wake ilikuwa ni kusifia mabwana wa watumwa, mabwana wa mashamba au mabwana shamba au wengine wanaita mamwinyi, na ufahari wao. Hawa wanaweza kuwa ni wafalme, viongozi wa jamii, wale wa kada ya juu au wa kada za juu, lakini pia yote hayo yalifanyika Kwa ajili ya kuleta sifa ya kusifia. Katika kazi hizo za fasihi pia tuone pia kulizuka kazi ambazo zilikuwa zinasifia mwanaume dhidi ya mwanamke, mwanaume au mume dhidi ya mwanamke. Kwa kiasi kikubwa tunaweza kusema pia kwamba katika kipindi hiki kazi ya fasihi iliongeza chachu ile ya kumsifia mwanaume na kutomsifia mwanamke. Kwa hiyo hawa watu wakawa wanaanza kuwekwa katika makundi mawili tofauti, hususan kuhusiana na haki zao za msingi au mambo mengine ya kawaida ya maisha ya kijamii na hata mgawanyo wa kazi, mgawanyo wa majukumu. Kwa hiyo ikatokea hata baadhi ya kazi za fasihi kama tutakavyoziona hapa punde zinampa azima mwanaume kusifiwa na mwanamke, lakini pia mwanaume anakuwa anamuona mwanamke kama pambo tu, yani kama mtu ambaye kazi yake ni kumsaidia yeye, mwanaume asaidiwa na huyo mwanamke na sio mwanaume kumsaidia mwanamke. Kwa hiyo tuone kwanza kazi mojawapo iliyokuwa ikihusisha kazi ya fasihi iliyokuwa ikihusisha masuala ya masifu au kusifia mamwinyi ambao walikuwa ndio wafalme au viongozi wa kada za juu. Karibu tuangalie kwanza matini hiyo kwa mifano ya maneno yaliyotumika utaona. Upande wa utenzi huu nimeteua utenzi wa Al-Inkishafi uliotungwa na Sayyid Abdalla. Utaona kuna maneno yametumika ya kusifia. Mtu anayesifiwa hapa lazima ufahamu kwamba ni wazi kwamba ni mtu ambaye ana cheo au wadhifa fulani katika jamii, yani hayuko sawa na wale watu wengine wa kawaida. Anasema nyumba zao au nyumba zao mbake zikinawiri, kwa taa za koa na za sufuri, masiku ya kele kama nahari, haiba na jaha iwazingie. Kwa hiyo ni ubeti ambao umechukua sehemu tu ya kuonesha jinsi gani kwanza hapa anayesifiwa ni mtu mkubwa katika jamii, na hata wakiwa ni wafalme basi wanasifiwa kwa sifa hiyo. Upande wa pili nimeeleza kuwa katika kazi yetu ya fasihi ya mfumo huu wa umwinyi inaonyesha wazi kuwa kulikuwa na udhalilishaji, tutumie neno rahisi, udhalilishaji wa wanawake. Lakini katika maneno ambayo tunaona kwamba sasa hivi si vizuri kuyatumia kwa sababu tunapigania usawa wa jinsia na mambo ni mengi ambayo tunahitaji kuyafanya kwa maendeleo yetu. Tuitazame dosari hii ya kazi ya fasihi ya wakati huo kwa kutumia utendi huu uliotungwa miaka 1800 unaoitwa utendi wa Mwanakupona. Kama ukichukua ubeti mmojawapo hapo, anaambiwa binti jinsi gani atakavyoishi na mumewe. Keti naye kwa adabu, usimtie ghadhabu, akinena simjibu, itahidi kunyamaa, maana yake abaki kimya. Mpumbaze apumbae, amrie sikatae, maovu kieta yeye, Mungu atakulipia. Kwa hiyo utaonesha jinsi gani, hii inaonesha jinsi gani binti alipaswa kuwa mkimya, kuwa mtulivu, hata kama akifanyiwa uovu na mmewe. Kwa hiyo sijui kama itawezekana kwa sasa tunavyofahamu kwamba kuna ukatili wa kijinsia unaoongezeka siku kwa siku au unavyotakiwa kudhibitiwa, halafu watu wanatakiwa kukaa kimya kwa jinsi hii. Ni wazi kwamba mfumo huo ulikuwa umechukua sura hiyo, lakini kulikuwa na makusudi maalum kwa wakati huo, ingawa sasa hivi tunaweza kusema kwamba si rahisi tukaenda nao mfumo huo kama ulivyo kwa wakati huu. Lakini tunaweza kuona jinsi gani kazi ya fasihi ilikuwa inaakisi mahitaji na mifumo ya jamii ya wakati huo, yani ya kumsifia mwanaume na kumwona ni bora kuliko mwanamke katika kuyapanga mawazo yao au katika hadhi zao.
Kwa hiyo ni wazi hii matini itakusaidia kukumbusha mfumo ulivyokuwa. Mfumo wa nne ambao tunauangalia kwa sasa ni mfumo unaohusu mfumo wa ubepari. Katika mfumo huu, kadiri tunavyoufahamu, ni mfumo ambao unahusu mabwana wa makoloni kutawala makoloni na hivyo kuwafanya wananchi wasiwe hata na serikali yao. Kwa hiyo ni mfumo ambao unahusika sana kwa Afrika na Tanzania katika swala zima la kuhusika na ukoloni. Kwa hiyo tuangalie moja kwa moja wakati huu wa ukoloni, kazi ya fasihi ilikuwa imejikita katika mambo gani? Ni wazi kwamba katika hilo kazi ya fasihi ilijikita katika kusifia ukoloni, cha kwanza. Cha pili, kuburudisha nafsi au jamii za watu, kuburudisha zaidi, kuleta hamasa za burudani na kuwafanya watu pengine wasahau matatizo yao. Kwa hiyo kunakuwa na vichekesho vingi, kulikuwa na mifano ya kazi za fasihi ambazo zilikuwa zikiweka zaidi kusifia ukoloni kwamba ni mzuri, ili watu wasije wakaubeza na kupinga. Lakini tuangalie pia mifano ya kazi ya fasihi. Kwa mfano uliokuwa ukisifia sana ukoloni na kumsifu mtu wa kutoka Ulaya kuwa na maana zaidi ni kitabu cha Robinson Crusoe, Robinson Crusoe na kisiwa chake, na kitabu kingine ni Mashimo ya Mfalme Sulemani, Mashimo ya Mfalme Sulemani. Kwa hiyo ni baadhi tu ya vitabu ambavyo nimekutajia ambavyo vilikuwa vikisifia hasa mzungu au mtu mweupe ana sifa ya kipekee dhidi ya mtu mweusi. Lengo lilikuwa ni kuufanya utawala wa kikoloni usifiwe zaidi. Lakini pia katika kipindi hiki hiki zilikuwepo burudani nyingi ambazo zilikuwa zikitolewa makusudi kuwapa watu faraja ya maisha waliokuwa wakiishi nayo. Hata hivyo, ilikuwepo nafasi finyu kwa baadhi ya wananchi kutunga kazi kwa kufumba au kwa uficho, zikiwa zina kazi za kubeza ukoloni, kazi za kupinga tuseme, ambazo kimsingi ni hizi. Mojawapo ni hii ya kusadikika, kusadikika na kufikirika. Hivi ni vya Shaban Robert. Hivi ni vya Shaban Robert. Kwa hiyo kama utaweza kuona nini kilikuwa kikifanyika kwa sehemu chache, kulikuwa na kitu kama jitihada za kupinga ukoloni pia zilikuwepo. Tusisahau pia kuna washairi wengine kama Saadani Abdul Kandoro aliandika shairi linaloita Siafu Wamekazana, linaloitwa Siafu Wamekazana. Katika shairi hili Saadani Abdul Kandoro alikuwa anamaanisha wananchi walivyokazana kumtoa mkoloni nchini, yani kumtoa nyoka pangoni. Yeye alikuwa anatumia maneno haya. Kwa hiyo siafu ni kama wananchi, na ameonyesha wazi kwamba hapa ilikuwa ni harakati za wananchi katika kudai uhuru. Katika kipindi hiki basi tuamini kwamba yalikuwepo mabadiliko pia katika kazi ya fasihi.
Haikuwa tu fasihi imekaa katika mfumo mmoja, bali ilikuwa ikibadilika kulingana na mazingira halisi ya wahitaji wa wakati huo. Na sasa tuingie kwenye mfumo wa tano ambao ni mfumo wa ujamaa. Mfumo wa ujamaa. Mfumo wa ujamaa ni mfumo ambao umepatikana baada ya ukoloni, yaani uhuru ulipopatikana katika nchi nyingi za Kiafrika zilizofuata mfumo huu, hususan Tanzania, ni mfumo ambao ulianza mara tu baada ya uhuru kupatikana. Kwa hiyo tunautazama mfumo huu kama mfumo ambao umepatikana baada ya ukoloni au baada ya uhuru kupatikana, lakini tujue kwamba wananchi wakati huo walikuwa na mitazamo tofauti sana. Wengi walikuwa wanajikita katika kujenga nchi upya kwa mtazamo upya dhidi ya ule wa ukoloni, na kuijenga nchi upya maana yake walikuwa wanashangilia uhuru wao, wanashangilia kuwa huru. Kwa hiyo kazi za fasihi tunazitazama katika mifumo au mfumo huu kwa namna ifuatayo. Ya kwanza ni kazi zilizosifia uhuru. Naweza nikatumia maneno machache hapa ya kwamba ni kazi ambazo zilisifia uhuru. Nyingi sana zilitungwa zikitetea sera mpya zilizoletwa na serikali na zikiwa zinahamasisha hata wananchi kuziishi sera hizo, kama sera yenyewe ya ujamaa. Mfano sera ya ujamaa. Hapa nitakutajia mfano wa kitabu cha Teuzi za Nafsi cha Francis Juma Hamisi Semganga, ambacho kilikuwa kinahusu moja kwa moja siasa ya ujamaa. Kuna tenzi mle ndani, mojawapo ni siasa ya ujamaa. Pia Matias Mnyampara aliandika Ngonjera za Ukuta. Ngonjera za Ukuta. Hizi zilikuwa zinahusu kusifia ujamaa kwa kiasi kikubwa, zimesifia siasa ya ujamaa na uhuru na ujenzi wa hata vijiji vya ujamaa. Kwa hiyo hii ni hatua mojawapo ya fasihi kujitokeza nyakati hizo, lakini zilikuwepo kazi za fasihi ambazo zilizokosoa baadhi ya mienendo ya sera za ujamaa. Kwa mfano, kitabu cha CG Mung'ong'o cha Njozi Iliyopotea kinaonesha wazi kwamba ni kitabu ambacho kilikuwa kinaonesha jinsi ambavyo viongozi walikuwa wanapotosha au walipotoka katika kutekeleza sera za ujamaa na maadili ya uongozi yaliyotakiwa kufanyika katika kitabu hicho. Kama ukiweza kukisoma na vitabu vingine, Njozi Iliyopotea, licha ya hivyo hata Miradi Bubu ya Wazalendo, na hivyo ni baadhi tu ya kazi. Hata kitabu cha Lina Ubani cha Penina Muhando au Penina Mlama ni baadhi ya vitabu ambavyo vilikuwa vinahoji swala zima la utekelezaji wa masuala kadhaa ya kujenga upya nchi yetu.
Lakini tumeingia pia kazi za fasihi kuwa nazo hususan miaka ya 80, 1980 na kuendelea, imezuka fasihi tunayoitwa sasa hivi fasihi pendwa. Katika jamii ambayo inahitaji burudani na imeweza kufanikiwa kupata burudani hizo, basi imepata kufanikiwa pia katika Tanzania na nchi nyinginezo kupata hii fasihi inayoitwa fasihi pendwa. Ni fasihi ambayo inajikita masuala yake katika upelelezi, uhalifu na mapenzi. Hivi vitu vitatu muhimu. Kwa hiyo kazi za fasihi pia zikaingizwa kazi za fasihi ambazo zilikuwa zinaelekeza mtazamo wake huko. Hata nyimbo nyingi zikiwa zinahusu mapenzi au upelelezi au uhalifu, vinakuwepo vitu kama hivyo vilivyokuwa vikileta hisia au kuleta hisia au msisimko, tutumie neno zaidi msisimko, vitu vya kusisimua jamii. Kwa hiyo hii ndio picha halisi ya kazi za fasihi zilizojitokeza hususan wakati wa uhuru ukipatikana. Mimi nafikiri katika mifumo hiyo mitano ni wazi kwamba umejionea jinsi gani fasihi ilikuwa ikibadilika hatua kwa hatua. Kadiri mifumo ilivyokuwa ikibadilika ndivyo pia jamii ilivyokuwa ikibadilika na fasihi nayo ndio ilivyokuwa ikibadilisha uandishi wake, utunzi wake. Lengo ilikuwa ni kuhakikisha kuwa ni kweli fasihi huwa ina tabia ya kuendana na jamii. Napenda kukaribisha sasa katika maswali ambayo tumeandaa kwa ajili ya kuhusisha mada hii tuliyoizungumza sasa hivi, tuliyoiwasilisha, na maswali yenyewe ni kama ifuatavyo. Swali la kwanza, eleza kufanana kwa kazi ya fasihi na mifumo anuwai ya jamii kwa hoja tano. Kumbuka hili swali linajitokeza katika sehemu ya kwanza, yani sehemu A ya mtihani wa kidato cha sita au wenye format ya mtihani wa kidato cha sita. Na kwa hiyo hizi hoja tano unatakiwa uzitengeneze katika mazingira ambayo zitakuwa ni fupi lakini za kueleweka. Kwa hiyo kama utangulizi utakuwa unatakiwa kuweka, mathalan katika swali hili kufanana kwa kazi ya fasihi, usianze na utangulizi mrefu zaidi, eleza kazi ya fasihi maana yake ni nini kwa sentensi moja. Mfumo wa jamii, mfumo wa jamii maana yake ni nini? Ni maisha ya jamii yanayohusiana na uzalishaji mali kwa jamii husika kwa wakati maalum. Kwa hiyo katika kujibu swali hili, hoja ya kwanza ni ile ambayo utaiona itataja mfumo wa ujima wa mwanzo, ambao ukitaja tu ujima wa kwanza, ujima wa mwanzo, utakapoueleza huo ujima wa mwanzo utataja pia kwamba kazi ya fasihi wakati huo ilikuwa inasisitiza jambo gani, na unatoa na mfano wa lau wa kazi mojawapo ya fasihi kama nilivyokuelekeza katika kipindi hiki cha Darasa Mtandao, ya kwamba ni mfano tosha, na si lazima utunge ubeti mzima. Ni vizuri utaje tu jina la mwandishi na kazi ambayo aliitengeneza ina jina gani. Kwa hiyo kama ni kitabu, andika jina la kitabu na jina la mwandishi wa kitabu hicho. Kama ni utungo wa shairi, basi tumia jina la mshairi, na kama umesahau isikupe shida, tumia hata jina la shairi ambalo unalifahamu. Ukiweza kukumbuka baadhi ya nukuu za maneno itakuwa ni vizuri zaidi uweze kunukuu. Kwa hiyo nitakuomba uende moja kwa moja kwenye mfumo wa kwanza wa umajumui, mfumo wa pili wa utumwa, mfumo wa tatu wa umwinyi, mfumo wa nne wa ukabaila au mfumo wa ubepari, halafu mfumo wa tano wa ujamaa. Napo uweze kueleza kwa jinsi kila mfumo kazi ya fasihi ilikuwa inajionesha namna gani katika kila mfumo. Hili ndilo hasa azimio la swali hili kuweza kuletwa mbele yako, na hivyo ndivyo utakavyokuwa ukilijibu. Naamini maelezo haya Hayatakuacha katika giza la kuweza kusema ni vigumu bado kujibu swali kama hilo. Kwa hiyo kama umefuatilia vizuri maelezo yetu ya kipindi hiki pamoja na swali hili jinsi lilivyo, kwa sababu liko wazi, basi ni rahisi kuweza kupata alama unazostahili kuzipata kwa ajili ya swali hilo. Tuelekeze mawazo yetu kwenye swali namba 2. Fafanua uhusiano uliopo baina ya fasihi na binadamu kwa hoja 5 na mifano madhubuti. Swali hili haliendi moja kwa moja kwenye uhusiano katika mifumo kama tulivyoiona dhana ya kipindi hiki. Kwa hiyo ukienda kwenye dhana hiyo unakuwa umekosea. Swali linahusu kuhusisha fasihi na jamii au fasihi na binadamu. Kwa hiyo kuna vipengele ambavyo ni vizuri uviangalie katika hoja hizo tano. Cha kwanza, kipengele cha kwanza, naenda moja kwa moja kwenye kiini. Utatumia kigezo kipi kupata hoja za msingi? Cha kwanza, mwanafasihi, yani msanii wa kazi ya fasihi, yeye ni mtu anayeishi na kuijua jamii yake. Kwa hiyo huo ni uhusika wa moja kwa moja kwamba fasihi ina uhusiano na jamii au binadamu. Hoja ya pili, tumia maelezo ya kwamba fasihi ni kwa ajili ya binadamu. Msanii anapotunga kazi ya fasihi anamwelekea binadamu, anamwangalia binadamu. Kwa hiyo hadhira ndiyo kitu cha kwanza kinachoangaliwa na hawa watu wanaoitwa wasanii. Wanapotutungia kazi za fasihi, kimsingi lazima waangalie, je, hii kazi ninayoitunga sasa hivi ina uhusiano, inaweza kuathiri vipi maisha ya jamii ninayoishughulikia? Kwa hiyo hili ni wazo muhimu sana katika kuangalia kwa ujumla kwamba kazi ya fasihi imekidhi vipi mahitaji ya binadamu. Jambo jingine au hoja nyingine ni kuhusiana na maudhui yanayotokea katika kazi ya fasihi. Maudhui, yani mawazo yaliyopo katika kazi ya fasihi, yana uhusiano moja kwa moja na binadamu. Hapa moja kwa moja ningeweza kusema kwenye swala kama vile la dhamira kwa mfano. Dhamira kama ya rushwa, dhamira kama ya ugomvi, dhamira kama ya uongozi mbaya, ni kazi ambazo zinaibuliwa nyingi au mawazo yanayoibuliwa kwa wingi katika kazi ya fasihi, lakini yanaeleza jinsi binadamu alivyo. Huyu anaposema kiongozi mbaya, maana yake ni binadamu. Hata kama ametumia jina moja la mtu mmoja ambaye ametajwa kwenye kazi ya fasihi, ni wazi kwamba hapo unaonesha jinsi gani uhusiano upo kati ya fasihi, kazi ya fasihi na binadamu. Lakini pia kuna hoja nyingine ambayo utaitumia vizuri kwamba lugha inayotumika ni kazi ya fasihi kutumia lugha ambayo binadamu anaitumia mara kwa mara katika maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo hili liko wazi kwamba katika kujibu swali hili pia usisahau kipengele cha lugha ya fasihi, nacho ni kigezo muhimu katika kuteua jibu lako liweze kuonesha uhusiano uliopo baina ya fasihi na binadamu. Na ukimaliza hapo hoja zako zikiwa na mifano madhubuti ya kazi yoyote ya fasihi ambayo utaitumia katika kazi za ziada zile, kwa mfano vile vitabu vya kidato cha 3 na 4, Ngoswe, Penzi Kitovu cha Uzembe, Watoto wa Mama Ntilie, unaweza ukateua baadhi ya vipengele ambavyo tumevitaja kuvihusisha na kazi hizo, basi naamini utakuwa umepata weledi wa kutosha wa kulijibu swali hili. Tafadhali, kama swali linavyosisitiza, usiache mifano, kwa sababu wasahishaji lazima wakumbuke swala la mifano liwepo kama kipaumbele kimojawapo, na kwa linaweza kuwa na madai ya alama. Kwa hiyo kama ukuweka alama za mifano utazikosa. Ni vizuri kama unaonesha utii wa swali, basi uweke mifano ya kutosha na mifano iwe wazi. Kwa mtazamo huo, ninaamini napo utakuwa umepata njia sahihi ya kujibu swali hili kwa weledi, na naamini alama ambazo ziko mbele yako kuhusiana na swali hili au jingine litakuwa nalo linaeleweka vizuri. Mwisho ni kukaribishe tena kwa maswali ambayo utakuwa nayo kwa kutumia namba za simu zilizopo katika runinga yako, uweze kutuma maswali na changamoto zozote unazokutana nazo katika kipindi hiki chetu cha Darasa Mtandao. Lakini sikuachi kwa kuwa bado nitakuwa nawe katika kukujibia maswali ambayo utakuwa unayauliza, na tuendelee kufanya maandalizi mema kwa ajili ya mitihani yetu na masomo kwa ujumla. Karibu sana, asante.